Mimi niwaeleze kwa sababu I want us to work together. Si mimi nimekuja hapa mchana? Si mimi nimekuja hapa mchana? Si nimesema mambo hiyo mchana? Mimi nataka niwaambie, mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President ya Republic of Kenya. Na mimi si wazimu. I am not a madman. Na mimi si mjinga. Kwani ningekuwa mjinga tungeunda serikali? I am saying what I know, and what I know is workable. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana watu wa Ongata Rongai? Ndio mimi ninasema mwaka huu tutapiga kura, tutamaliza ukabila, tutaondoa kiburi, tutazima madharau na tutatengeneza Kenya ya usawa ambaye kila mtu ataheshimika na jasho ya kila mtu itampatia riziki. That is my commitment. Tunaelewana watu wa Ongata Rongai? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, watu wa Ongata Rongai, muko tayari tupange hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi nataka nimalize kwa kuwauliza maswali tatu. Only three questions. Mtakubali kunijibu maswali tatu? Swali ya kwanza, mimi nauliza nyinyi watu wa Ongata Rongai, nyinyi mnakubaliana na Bwana Kitendawili ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya nini? Nyinyi mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa CRB na tuwe chakula ya kutosha. So ni uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Niko na swali ya pili, swali namba 2. Mtanisaidia kujibu? Ya pili. Sasa nyinyi ambao ni wasomi, mnajua tumekuwa tukiendesha model ya uchumi inaitwa trickle down. Yaani model ya uchumi watu wachache wanafaidika, ati wakishatajirika wakuje wa invest ndio hawa wengine wapate. Tumengojea miaka 50 haijafanyika. Even the President of the United States accepts that the trickle down economic model has failed. That is why even America today is adopting the bottom up economic model. Mimi nataka nijue kwa watu wa Ongata Rongai, mnataka tuendelee na model ya trickle down ambayo inafaidi watu wachache, nyinyi mungojee hapa chini na mjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ya juu, hatujui itafika lini? Tubadilishe, tubadilishe, tupindue, tuanze na chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, ndio tupange biashara yenu hapa chini, ndio tupange mambo ya kilimo hapa chini. Mnasema tuanze hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up. Yaani mnasema bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Asalala. Naona mko chonjo mbaya sana. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Sasa watu wa Ongata Rongai, si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Si ndio? Si Bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongozi? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kati yangu na Bwana Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na si kila mtu anapimiwa na kazi yake ile amefanya. Sasa niwaulize, hii Kajiado yenu hii, mimi nikiwa deputy president, si tumejenga ile barabara kutoka Ngong, Kiserian, Isinya, Imaroro, Mashuru, Isara, hii ya kutoka hapa Ongata Rongai, Kataka, Embulbul, Hii ya kutoka hapa kwenda Nazarini inaendelea, ile ya kutoka Ngong kwenda Suswa inaendelea. Si stima mulikuwa na 30,000, si saa hii tumefikisha 145,000. Si college mulikuwa nayo moja, si tumejenga ingine tatu. Kazi ya kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Muniambie, tuambiane ukweli ama ni aje? Sasa nyinyi, kama mtu amepata nafasi ya kuwa prime minister, hakuna chochote amefanya, ni tibim, kitendawili, ria. Saa hii miaka ndio hiyo karibu inafika 80. Sasa mtafikiri mtu akifikisha 80 years ndio ataanza kujua kupanga? Ah, tukubaliane bwana, watu wa Ongata Rongai, tukubaliane. Hii kazi mnapatia kitendawili mwenye hana track record ama mnapatia hustler mwenye ako na nani? Kazi ni ya hustler ama kitendawili? Wale wanasema hustler apatiwe kazi, nione wale wanasema Ongata Rongai, tumekubaliana. Nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Ongata Rongai, nawaomba kwa unyenyekevu tutembee pamoja. Mwisho, wangwana wa Ongata Rongai, mimi nawaomba tena kwa unyenyekevu, hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na mpango ya bottom up, hawana. Tuko na chama ya mahasla ya UDA, yao inaitwa Kuzimia. Tuko na mpango ya kuunganisha Wakenya, hawana. Sasa wamebaki tu na jambo moja, porojo tu ya propaganda na mambo ya kujaribu kutugawanya kwa mambo ya vyama, ya kabila na kona na kijiji. Mimi nauliza nyinyi jameni, nawaomba kwa unyenyekevu, musikubali tugawanywe. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tutaungana pamoja pamoja, toe hamwe, fio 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 fio, pamoja pamoja pamoja. Mnasema tutapongu. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee, harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Ah, mi nawapenda sana nyinyi, ni mko chonjo mbaya sana. Tuko hapa na viongozi wenzangu, niko hapa na Mama Mary, Mama Peris Tobiko awasalimie.